Mtazamaji wa Wanahabari Vijana TV, leo tupo maeneo ya Kinazini na lengo la kuweko hapa ni kushuhudia zoezi la usafishaji ambalo zoezi hili limeandaliwa na manispaa ya mjini na madiwani wakishirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo ZACA, Zanzibar Climate Change Alliance. Nikusihi tu mtazamaji, ungana nami mwanzo hadi mwisho shughuli hizi. Nitakaye kuendesha shughuli hizi ni mimi Sasha Harris, mwanahabari kijana kutoka Zanzibar. Mtazamaji wa Wanahabari Vijana TV, kama unavyoona hapa eneo la Kinazini usafi unaendelea. Hii inaonyesha wanaharakati vipi wamehamasika kuhusiana na swala hili la usafi ili kufikia ule uchumi wa bluu ambao unazungumziwa. Tuendelee kuwaona ni jinsi gani wanachakarika na zoezi hili la usafi hapa.
Kwa jina naitwa Mahfudhi Haji, ni mwanaharakati katika masala ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi Zanzibar, lakini pia ni mwenyekiti ama mkurugenzi mtendaji wa jumuiya ya kimazingira ambayo inaitwa ZACA. ZACA ni Zanzibar Climate Change Alliance, jumuiya maksusi ambayo inajishughulisha na masala ya mazingira pamoja na mabadiliko ya tabia nchi Zanzibar. ZACA katika kutekeleza mpango wake kazi wa mwaka 2021, tumeunda program mbalimbali. Moja kati ya hizo programu ambazo tumeziunda, moja inaitwa Usafi Hub. Programu ya Usafi Hub ni programu ambayo imeazimia kuweza kutembelea kufanya tathmini katika maeneo 30 hapa Zanzibar. Moja kati ya eneo hilo ambalo tumeweza kulifanyia tafiti na tathmini ni eneo hili la Kinazini ambalo linaonekana ni eneo ambalo limekithiri katika uchafu, lakini pia limekithiri katika mitaro ambayo haiko rasmi na ambayo imeziba. Kwa hivyo tumeshafanya intervention katika eneo hili kwa zaidi ya mara tatu sasa, na leo tupo tena hapa, na sababu ya kuwekwa hapa ni inatokana na mwamko uliopatikana kupitia Baraza la Manispaa la Mjini baada ya kuona juhudi zetu ambazo tumezifanya sisi ZACA pamoja na wadau wengine mbalimbali wa mazingira, jumuiya mbalimbali. Kwa hivyo wakaona kuna umuhimu wa kutosha wa kuweza kutushirikisha katika kuweza kuendelea kuifanya ile kazi ambayo tuliwahi kuifanya.
Dija Mehaji, ni naibu meya manispaa ya Mjini. Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kupitia madiwani pamoja na watendaji wa Baraza la Manispaa ya Mjini kwa kuona kwamba leo tumeshirikiana kwa pamoja katika siku yetu hii ya Jumamosi kuadhimisha usafi ndani ya maeneo yetu. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa niaba ya Baraza la Manispaa ya Mjini kwenu nyinyi nyote ambao mmeamua kwa maksudi kushirikiana na sisi ili kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira na kurejesha hali halisi katika maeneo yetu, hasa katika maeneo haya ya mikoko. Na nyinyi mkasema basi sisi tutajikita hapa kwa ajili ya kwamba kuona tunaweka mazingira na mandhari angalau, manake watu wale wanaopita katika pembezoni humu waone hii hali ambayo imekaa hapa. Kwa hiyo niseme tunatoa shukrani za dhati, manake nilipofika hapa nimeambiwa kwamba si dhati peke yao ambao wako nani ZACA ambao wako hapa peke yao, lakini nimeambiwa kuna vikundi karibu 6 mko hapa. Sasa nyinyi nyote mnaonesha namna gani mnavyotuunga mkono sisi manispa, lakini pia kuisimamia kauli ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira ya mji huu safi, na nyinyi mkaona ni pati moja ya manispaa ili kuhakikisha gurudumu hili tunalisukuma kwa pamoja, na hatimaye basi angalau mheshimiwa akisimama aseme sasa hali ya mji imeniridhisha, lakini si ya mji, tuna maeneo yote ambayo yanatuzunguka. Basi niseme tunakushukuruni sana na muendelee kutuunga mkono kwa harambee mbalimbali ambazo tutazitoa kuona kwamba leo tuko hapa, lakini kesho tutakuwa hapa na kesho kutwa tutakuwa hapa. Basi hii isiwe mwisho na isiwe mwanzo, kwamba tuendelee kuonana, lakini pia tuwe tunasaidiana katika mambo mbalimbali ambayo yatajitokeza kwenu nyinyi, lakini na hasa kwetu. Isiwe ni manispa tu kwamba manispa wana siku ya usafi tukawaunge mkono, lakini na nyinyi pia mtakapokuwa mna mambo yenu, basi mimi niseme milango ndani ya Baraza la Manispaa iko wazi, muje mtuone, tuone tunasaidiana vipi na tunatatua vipi, kwa sababu sisi sote nia yetu ni moja, kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono mheshimiwa na hali halisi afike aridhike na namna ya mji na hali halisi ya Zanzibar nzima, kuona kwamba sasa tunafikia malengo ya kila mwananchi atakuwa ana jukumu la kuhakikisha kuweka mazingira yanayomzunguka katika hali ya usafi.
Kwa jina naitwa Rashid Said Ali, ni kijana kutoka Jane Goodall Root and Shoot Zanzibar. Ofisi yetu ipo Kinazini. Jane Goodall Root and Shoot ni taasisi ambayo inashughulika na masuala mazima ya mazingira, kusaidia jamii pamoja na kusaidia wanyama.
Leo tukiwa Jane Goodall Root and Shoot tumeungana na taasisi ya ZACCA ambayo inadili na masuala ya Zanzibar Climatic Change Alliance kwa ajili ya kuja kufanya usafi katika eneo hili la Kinazini. Kama tunavyoona kwamba eneo la Kinazini ni eneo ambalo limeathiriwa sana na takataka ambazo zinapelekea kuathiri kwa viumbe hai pamoja na mikoko. Kwa hiyo kama taasisi ya Jane Goodall Root and Shoot tumeona kwamba kuna haja ya kuja kushirikiana na hii ZACCA kwa ajili ya kuja kufanya usafi katika eneo hili ili kuweza kuona kwamba mazingira yanakuwa safi, mikoko inakuwa kwa hali ya uzuri kabisa, lakini vile vile viumbe ambao wanaishi baharini wanapata kuishi katika maisha salama. Kwa hiyo mimi nisiseme mengi sana, niwaunge mkono tu ZACCA, lakini vile vile nitoe wito kwa vijana wengine pamoja na mashirika mengine binafsi kujitokeza kwa wingi kuungana nasi hususan katika hii kampeni ya Hub kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Zanzibar yote inakuwa usafi, Zanzibar yote inakuwa ipo katika hali ya usalama. Lakini vile vile tunaungana na kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kauli ya uchumi wa bluu. Hatuwezi kufikia uchumi wa bluu ikiwa mazingira yatakuwa machafu.
Kwa jina naitwa Ali Hamadi Omar, natoka katika taasisi ya Green Light Foundation. Ni siku ya leo kama Green Light, katika malengo yetu ni kuhamasisha katika masuala mazima ya kielimu na masuala mazima mbalimbali, lakini siku ya leo tumejumuika na mashirika mbalimbali, ZACCA, manispaa pamoja na mashirika mengine katika kuhakikisha tunafanya usafi katika maeneo yetu. Katika kuhamasisha, miongoni katika vipengele vyetu vya kuweza kuhamasisha, lakini miongoni mwa vitu hivyo ni kuhamasisha kwa njia ya kushiriki na sisi. Hivyo natumai vijana, wadau mbalimbali mnaweza kuona na nyinyi mkaweza kushiriki katika shughuli ya usafi. Kama mnavyoweza kujua, Zanzibar ni yetu sote na Zanzibar ni nchi ya kitalii. Hivyo tunaweza tukafanya mambo mbalimbali ya kuweza kufanya usafi katika nchi yetu ili kuweza kuongeza haiba na uchumi wa nchi yetu. Asante.
Kwa jina naitwa Abubakar Ramadhan Bakari, natokea katika taasisi ya Zanzibar Environmental Clubs ambayo imeanzishwa na wanafunzi wa Zanzibar kwa lengo la kuhamasisha usafi pamoja na mazingira yote katika jamii. Leo tumefurahi sana maana tumekuja kusafisha mazingira ya Kinazini. Tunazidi tu kuiambia jamii au vijana wote kwa ujumla wajitokeze sana katika shughuli kama hizi na wasiendekeze kukaa mitaani, kwani hii ni Zanzibar yetu. Zanzibar kwa usafi inawezekana. Sisi tunasema kwamba clean our environment so as to sustain blue economy in Zanzibar. Asante.
Shiriki wa ZACCA ambayo hii ni Zanzibar Climate Change Alliance ambao wanajihusisha sana na masuala ya mazingira. Taasisi ambayo inahusika mimi Young Life inahusika na masuala ya vijana ili waweze kujitambua juu ya changamoto za maisha ya ujana. Lakini kama ni kijana, ni mazingira ni muhimu kabisa, lazima uyatambue yanakuwa vipi, hasa kuhusu masuala ya usafi. Kijana anatakiwa awe msafi na kuweza kujali mazingira. Na pia hii taasisi ya ZACCA imetushirikisha sisi Young Life tuwe pamoja, hasa kuweza kuhakikisha kwamba hali ya mazingira hapa Zanzibar inakuwa njema. Ila manispaa naiomba kabisa taasisi kama hizi NGOs ambazo zinashiriki hasa kuhusu masuala ya mazingira watupe kipaumbele kila tunapokuwa na uhitaji wa kuweza kushirikiana nao, waweze kujitokeza kwa wakati na kuweza kutusaidia hasa vifaa vya kuweza kufanya usafi.
Mtazamaji wa Wanahabari Vijana TV, kama unavyoona hapa eneo la Kinazini usafi unaendelea. Hii inaonyesha wanaharakati vipi wamehamasika kuhusiana na swala hili la usafi ili kufikia ule uchumi wa bluu ambao unazungumziwa. Tuendelee kuwaona ni jinsi gani wanachakarika na zoezi hili la usafi hapa. Mtazamaji wa Wanahabari Vijana TV, imani yangu umepata kujua mingi kuhusiana na usafi uliofanyika leo hapa Kinazini kupitia Baraza la Manispaa ya Mjini wakishirikiana na taasisi mbalimbali kama vile ZACCA. Niliyekuletea madini haya ya leo ni mimi Sasha Harris, mwanahabari kijana kutoka Zanzibar. Nyuma ya kamera Antidimu, msimamizi Himidi. Tukutane katika pindi lijalo. Chao. Mtazamaji wa Wanahabari Vijana TV, kama unavyoona hapa eneo la Kinazini usafi unaendelea. Hii inaonyesha wanaharakati vipi wamehamasika kuhusiana na swala hili la usafi ili kufikia ule uchumi wa bluu ambao unazungumziwa. Tuendelee kuwaona ni jinsi gani wanachakarika na zoezi hili la usafi hapa.